Hapo ndiko nimefika kwa saa hii. Ndio hapo nimefika kwa saa hii, na Neria ako na wimbo anataka kuwaimbia. Waimbia haraka haraka.
Read the Bible, pray every day, pray every day. If you want to grow, if you want to grow, and to grow, read the Bible, pray every day. Want to grow.
Thank you. So tumefika hapo sasa.
Amen.
Na muda wangu sababu naenda kwenda.
Ihinda rĩakwa nĩ rĩthiu mũno.
Naitwa Ndiritu wa Muthondeki
Njĩtagwo Grace wa Mũthondeki na Ibra, Na Mwathani nĩ Jesu.
na Yesu ni Bwana. Nimeoa,
Nĩ hikanĩtie,
mke wangu mnamjua,
mũtumia wakwa nĩ mũmũĩ,
na nimepewa muda wa dakika zenye zimebakia,
Ndaheo ihinda rĩtigarĩte,
lakini kwa sababu mimi pia ni mimi,
na nĩ tondũ niĩ nĩ niĩ,
nitadivide kidogo, nitaongeza dakika nyingine 15 juu.
Na no nguongerera ndagĩka ingĩ 15.
Na hapo sasa mimi sitaki muninulie hiyo kibao, lakini sitafanya mboeke sana.
No ndigũtũma mũboeke.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani agocwo mũno.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Unajua wakati umekuja katika nyumba nyumbani,
Hĩndĩ ĩrĩa tuoka mũciĩ, nĩ tondũ niĩ ndĩ mũciĩ,
sababu niko nyumbani, na mimi katika watoto wazaliwa wa kwanza naweza sema mimi ni mmoja wao
na niĩ harĩ andũ arĩa maciarĩtwo mbere no njuge ndĩ ũmwe wao arĩa maciarĩkire a mbere thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ.
waliozaliwa wa kwanza hapa. Si ni kweli?
Ĩĩ.
Mama Pastor Rahab, si ni kweli?
Pastor Rahab no ekĩre ũira.
Ninaposema mimi ni mzaliwa wa kwanza kwa hii nyumba, ninaweza kuwa na ukweli
Ingiuga ndĩ wa gũciarwo ndĩ wa mbere thĩinĩ wa kanitha ũyũ no ngorwo ngĩaria ma, Na nĩ ngenete mũno.
na ninafurahia. Number one, nasema asanti
Na nĩ ndamba kuga ũndũ wa mbere thengio nĩ tondũ wa Pastor Rahab.
kwa Pastor Rahab. Last time nilipokuwa hapa hakuwa anaitwa Pastor Rahab,
Hĩndĩ ĩrĩa twarĩ nake last time ndetagwo Pastor Rahab,
alikuwa anaitwa Mrs. Pastor,
etagwo Mrs. Pastor,
sababu alikuwa bwanake ndiye alikuwa mchungaji.
Nĩ tondũ mũthuri wake nĩwe warĩ mũrĩithi.
Lakini leo kwa neema
No nĩ tondũ wa ũtugi
na upendo kutoka mbinguni
na nĩ tondũ wa wendo kuma igũrũ
na sababu pia ya upendo wa washirika hawa,
nĩ tondũ wa wendo wa arĩa ashirika a gũkũ,
nataka unisikie ili tuende vizuri.
Nĩ ndĩrenda gũthikĩrĩria.
Ndio anaitwa Pastor Rahab.
Nĩkĩo etagwo Pastor Rahab.
Simujipigie makofi kila mtu.
O mũndũ nĩ ehũrĩre rũhĩ.
Kwa sababu tungekuwa na pastor mwingine,
Nĩ tondũ nĩ tũngĩgĩ na pastor ũngĩ,
lakini leo nashukuru kwa sababu yako,
na nĩ ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wake,
sababu mwamba alipokuja alimuona
Hĩndĩ ĩrĩa mwamba okire nĩ amuonire na agĩtũkaribisha,
na akatukaribisha, na tumekuwa pamoja na yeye na pamoja na nyinyi na tumebarikiwa.
na nĩ tũkoretwo hamwe nake na hamwe na inyuĩ, Na nĩ tũrathimĩtwo.
May God bless you so very much.
Mwathani amũrathime mũno.
Na hiyo imetosha.
Na ũguo nĩ mũiganu.
Nataka tuingie katika neno.
Ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa kiugo.
Tunasoma katika kitabu ya Ufunuo.
Tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio.
Ufunuo wa mlango wa pili.
Kũguũrĩrio mũrango wa kerĩ.
Kũguũrĩrio igĩrĩ.
Kũguũrĩrio mũrango wa kerĩ.
Tuthome mũraini wa mbere.
Tuthome namba ĩmwe, namba moja, that is verse 1.
Na nĩtũkũrathimwo tũgĩthoma.
Na tunabarikiwa tunaposoma.
Mwenye ako na Biblia ya Kiingereza ambaye ni King James,
Ũrĩa wĩna Biblia ya Gĩthũngũ ya King James,
ĩrĩa yandĩkagwo yenye inaandikwa na kara mbili, either black na red.
Yandĩkĩtwo na kara igĩrĩ, mũirũ na mũtune.
Unaweza ona maandiko hayo yameandikwa kitabu ya Ufunuo mlango wa pili.
No wone maandĩko macio mandĩkĩtwo thĩinĩ wa Kũguũrĩrio mũrango wa kerĩ.
Imeandikwa na kala ama na rangi nyekundu.
Wandĩkĩtwo na rangi mũtune.
Na katika mwandishi wa kitabu ya King James,
Na ũrĩa wandĩkaga mũthamaki James,
mwenye ameandika katika fashion hiyo ya King James,
andĩkĩte na rũrĩmĩ rwa King James,
alipokuwa ana nakili maneno ya Yesu mwenyewe,
hĩndĩ ataragĩrĩria rũgano rwa Jesu we mwenyewe,
alipokuwa anaya Quote maneno ama anaandika maneno Yesu mwenyewe aliyaongea,
Hĩndĩ ĩrĩa andĩkaga ciugo iria Jesu Kristo aririe,
aliandika na rangi nyekundu.
Andĩkire na rangi mũtune.
Kwa hivyo hapa imeandikwa na rangi nyekundu kumaanisha haya maneno ya kitabu ya Ufunuo
Nĩ handĩkĩtwo na rangi mũtune nĩ tondũ wa kuga ũhoro wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio
mlango wa pili
Kũguũrĩrio 2
yameandikwa na Yesu mwenyewe
mandĩkĩtwo nĩ Jesu we mwenyewe Na ciarĩtio nĩ Jesu we mwenyewe.
ama yamenenwa na Yesu mwenyewe. Hebu nisome, na sijui Biblia yako ni ya lugha gani? Nani yako na lugha ingine? Hata ya Kikuyu iko sawa.
Yeah, ya Gĩkũyũ ĩ sawa.
Hata mwenye anaweza nisomea na naweza somea haraka sana na lugha ya Kikuyu. Hebu peana microphone, peana microphone pale.
Gũtũthomera na lugha ya Gĩkũyũ.
Pale nisomewe na lugha ya Kikuyu. Mama Kevin, soma haraka.
Nginya cigana?
Thoma nginya mraini wa 7.
Andĩkĩra mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Efeso atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga ũrĩa ũgwete njata icio mũgwanja na guoko kwa ũrĩo, ũrĩa ũcangacangaga gatagatĩ-inĩ ka mĩtĩ ĩyo mũgwanja ya thahabu ya kũhangĩrwo matawa atĩrĩ, nĩnjũĩ ciĩko ciaku, o na wĩra waku mũritũ, o na ũkirĩrĩria waku, na ngamenya ndũngĩhota kũiguana na andũ oru, nao arĩa metuaga atũmwo na tio, nĩwamaroririe ũgĩkora nĩ a maheni, na ningĩ wĩna ũkirĩrĩria na ũkeũmĩrĩria nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩakwa, na ndũrĩ wanoga. Ũndũ ngũgũcukĩra no atĩrĩ, atĩ nĩwatigire gũikara na wendani ũrĩa warĩ naguo mbere. No kĩririkane kũu umĩte ũkagwa, wĩrire, ũcoke gwĩkaga maũndũ macio ma mbere, na waga ũguo, nĩngũũka kũrĩ we thengie mũtĩ waku wa tawa handũ haguo, wakĩaga kwĩrira. No wĩna ũndũ ũyũ mwega, atĩrĩ, atĩ nĩũthũire ciĩko cia andũ arĩa metagwo Anikolai, iria thũire o na niĩ. Ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩakĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Ũrĩa wa gũtoorania-rĩ, we nĩanga ũrĩa wa gũto wa ũrĩ ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩakĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Ũrĩa wa gũtoorania-rĩ, we nĩngamwĩtĩkĩria arĩage maciaro ma mũtĩ wa muoyo ũrĩa wĩ mũgũnda.
Amen. And that is the word.
Na kĩu nĩkĩo kiugo.
Ujumbe wenye nataka kuleta, nataka kuleta ujumbe ambao nimeupatia kichwa ya ujumbe
Ndĩrenda kũrehe kĩongo kĩa ndũmĩrĩri
passion. Passion.
Passion nĩ kwĩrirĩria.
Passion.
Passion kwĩrirĩria.
Passion.
Kwĩrirĩria.
Ndigwĩciria nĩ kwĩrirĩria. Passion rĩ, passion nĩ ũndũ ũrĩa mũndũ endete. Ĩtiguo? Ĩti ũndũ mũndũ endete. Ũndũ ũrĩa mũndũ endete, aiguaga nĩ awendete. Kana njarie ndĩ iki, reke njarie ndĩ iki. Hebu niongee peke yangu. Nĩ ngwaria Gĩkũyũ. Kama kuna Waswahili hapa? Kuna Waswahili? Hebu nione Waswahili ni wangapi? Na nikiongea Kiswahili mpaka mwisho, mtasikia? Mtasikia wote? Kuna mwenye hatasikia? Ili tuweze kuokoa huu muda nimepewa sababu si mkubwa. Passion rĩ nĩ ũndũ ũrĩa mũndũ endete. Aiguaga ũndũ ũcio nĩ awendete na nĩ awendete mũno mũno makĩria. Kile kitu mtu anasikia anapenda. Kuna mtu hapa anapenda maombi.
Na kabla hajaomba anasikia amefinyika, anasikia hata hasukumwi na mtu, anasikia kuomba. Kuna mtu mwingine anasikia kufanyia wengine mema, na hiyo kitu si ya kusukumwa, ni kitu kinatoka katika roho yake. Kuna mtu mwingine hapa kama Hana, mwenye nimeona hapa, msichana anaitwa Hana. Hana, Bwana asifiwe. Hana ako wapi? Simama hapa Hana. Hana, Hana ni yule. Usifike wewe unaangalia nyuma. Mama, si jina yako si Hana? Huyu anaitwa Hana ama anaitwa nani? Huyu Hana nilipokuwa nimekaa pale nimemwangalia mpaka nikaulizia jina yake, kwa sababu nilipoingia nilimpata akiimba. Nimemuona na watoto anawaongoza. Nimemuona sijui kwa pillars, ni vyenye tu hajaamka lakini karibu akiamka ako hapo. Nikamuona kwa praise and worship ako hapo. Nikamuona hata kwa worshipers ako hapo. Huyo mtu si ako na upendo, kuna kitu kinaonekana ndani yake anapenda, kinaitwa kuimba. Bwana asifiwe sana. Hata mama yake namjua, hata mama yake nimemwangalia for 3 days. Ako mbele, kama ni kuiba anaiba, hata kama anaiba na wengine, anapenda hiyo kitu. Praise the name of the Lord. Si nimewapatia mfano mzuri wa Hana? Hana, unaweza kukaa chini. So hiyo ni kitu kile mtu anapenda. Na hapa kila mtu kuna kitu anapenda. Kuna namna unasikiaga kitu fulani kiko ndani yako, na kabla ukifanye unasikia umefinyika. Sasa nasemaga na naambiaga watu hivi, wakati Mungu alituweka duniani hii, kila mtu hapa, ndio sababu hatujakufa. Na wakati wa mtu ukifika anaondoka duniani, anatuacha. Lakini sisi wote hapa, kila mtu ako na kusudi kwa sababu gani anaishi. Praise the name of the Lord. Are we together, church? Kila mtu ako na nini? Na kusudi kwa sababu gani anaishi. Na kila mtu ako na kile anafaa kuwa akikifanya. Iwe ni kanisani, kuna kile anafaa kuwa anakifanya. Iwe ni kwa familia, mahali ambapo wewe uko unasema mimi ni baba na mimi ni mama, mimi ni mtoto, kuna kile kitu unafaa unakifanya. Na hata katika ulimwengu wa kawaida, ulimwengu wa biashara, ulimwengu ambaye tunaishi, corporate world, kuna kitu mtu yeyote aliye hapa, hata huyo mtoto mwenye tumepeleka shule, tunampeleka shule ili dakika ya mwisho ajue ni kwa sababu gani anaishi. Kwa hivyo kila mtu ni wa maana. Praise the name of the Lord. Kila mtu ni wa nini? Ni wa maana. Na kuna watu ambaye tunaishi lakini hatujui kwa nini tunaishi. Kuna watu wanaishi lakini hawajui kwa nini wanaishi. Hawajui wanafaa watimize mambo magani. Lakini kile kinaweza saidia mtu ajue kazi yake ni gani, makusudio yake ni gani, ni wakati anapotafuta kile kitu anapenda. Kama kwetu Mwamba ni muimbaji, tunajua ni muimbaji, moyo wake ni kwa uimbaji, hana maneno mengi. Na sasa katika kuishi kwake, anapotafuta makusudio ya maisha yake, anaweza akayapata katika uimbaji. Na ndio sababu serikali imekuja na system ya masomo inaitwa CBC, ili mtoto aanze kujitafuta katika kile kitu anapenda, ili aishi, akifanye, akitekeleze na aweze kuwa mtu wa maana. Kwa hivyo nimeshaeleza what is passion. Passion ndio inaweza kukudrive kujielewa na kujifahamu katika maisha yote, haswa katika maisha ya kiroho. Kuna mambo ambaye ni ya muhimu ambaye inafanya mtu mwenye ako na makusudi, mwenye ako na passion yanazaliwa. Kuna mambo matano. Passion, mtu mwenye ako na passion, sababu nimeieleza, ama ako na upendo wa kitu fulani, ama ako na nia ya mahali fulani, huyo mtu ama wale watu, kuna mambo ambaye yanaweza yakajitokeza katika maisha ya huyo mtu ama katika maisha ya kanisa. Watu ambao wako na upendo na kanisa, Watu ambao wako na upendo wa maombi, watu ambao wako na upendo ya ushirika, watu ambao wako na upendo na mwingine na mwingine, wale watu ile passion inafanyaga wazae kitu kinaitwa kujipeana, dedication. Passion births dedication. Inafanya mtu ajipeane kwa hilo jambo. Kama ni mchungaji, kama Muthondeki, ninasikia niko na upendo katika moyo wangu, katika maisha yangu, upendo wa kulihubiri neno, upendo wa kueneza Injili. Ile upendo uliye ndani yangu wa Injili unaniwezesha ama unazaa ndani yangu kitu kinaitwa kujipeana. Kujipeana kwa maombi, kujipeana kwa kulisoma neno, kujipeana kwa kulielewa ili nilieleze. Kwa hivyo passion inazaa kitu kinaitwa kujipeana. Hebu nilete hii namna hii. Watu ambao wako na upendo na Mungu, watu walio na upendo na Mungu, wanapenda Mungu wao, wanamjali, wanamuenzi. Wale watu kwa sababu ya hiyo passion iliyo ndani yao ya Mungu, ule upendo unazaa wale watu kujipeana zaidi kwa Mungu. Praise the name of the Lord. Tuko hapo mpaka saa hii? Tunapatana mpaka saa hii? Kama wewe unasema unapenda Mungu, lakini kile Mungu anapenda haupendi, ama namna ya kuwa na Mungu, kumusikia Mungu, kuishi na Mungu hauna, hauombi, hausomi Biblia, hauendi ushirika, kanisa unakuja saa 6, wewe anza kujua hauna upendo wa Mungu. Ni kwa sababu aliye na upendo wa Mungu, ule upendo wa Mungu ndani ya moyo wake inafanya ajipeane. Inafanya ajipeane kikamilifu katika uungu. Kuna mambo anaacha, kuna tabia anaacha, kuna ushirika fulani anaacha, kuna mahusiano fulani anaacha, na hiyo nafasi ya mambo yasiyo ya maana anaweka Mungu, anajipeana kwa Mungu, anaishi katika hali ya uungu na kumtukuza yeye. Bwana wetu asifiwe sana. So passion produces, or passion births what we call dedication. Mitume wa Yesu Kristo walipompenda Yesu Kristo walipatwa na hamu. Jina ingine ya passion ni hamu. Walipatwa na hamu ya Yesu Kristo kiwango ya kwamba walisahau kwao. Peter anauliza Yesu ambaye wameacha kwao, wameacha biashara zao ili wakufuate, yani wamejipeana kwako usiku na mchana, watafanyiwa nini? Mitume walijipeana kikamilifu kwa sababu walikuwa na mapenzi, walikuwa na hamu ya Kristo. Bwana wetu asifiwe sana. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Hapa tunaongea mambo ya passion. Ni kwa sababu nimeona hapa kuna lot of passion. Nimeona watu hapa wako sawa na ninawapigia makofi katika moyo wangu. Number 2, about passion. Passion drives vision. Mtu mwenye ako na upendo wa kitu fulani, kama sasa nitumie Mwamba sababu ndiye amefanya tukuje hapa, anasikia kuna msukumo fulani ulia katika moyo wake, ulia katika maisha yake, namna ya kumtumikia Bwana. Anasikia kuna maono ambaye ako naye, sababu ya ile upendo, ile hamu ya hiyo kitu inaanza kuwa kama ni driver, inakuwa ni kama dereva, inaanza kuendesha yeye, inaanza kumwelekeza katika maono yake. Mtu mwenye ako na maono ya familia ako na passion ya hiyo familia, na huyo mtu ataweza kuishi. Kama ni kanisa hili liko na maono, ndio sababu nimeona mchungaji Rahab ame identify kikundi yote. Nimeona watoto, nimeona teens, nimeona youth, nimeona sijui wenye walikuwa, wenye wamekuja. Ni kwa sababu kuna maono ya kanisa kubwa. Kuna passion iliye katika moyo wake, inazidi kumdrive, inamdrive, inamuelekeza katika maono yake. Praise the name of the Lord. So kama hauna passion ya Mungu, kama hauna passion ya kitu chochote, hakuna msukumo Unayekusukuma. Number 3, passion ina ignite, it ignites others. Hii ni kumaanisha kwa sababu niko na passion na Mungu, niko na passion na maombi, niko na hamu ya kuomba, niko na upendo wa kumtafuta Mungu, unaanza kushika dada fulani. Nimeona hapa Mama Mwangi, Mama Mwangi wa J. Nimeona Mama Mwangi wa J ako na roho, anataka kuwa mtu anaomba, mtu mwenye anasimama katika mwanya, anaenda kwa sababu ako na passion ya maombi, anashika Mama Sami, anahakisha moto katika Mama Sami. Wakiwa wawili wanachukua Mama Kevin, wanahakisha moto. Wakiwa wengine wanahakishana. Kwa hivyo hii passion, the end of the day, inahakikisha kanisa mzima kila mtu ameshika moto, moto wa Mungu, wanaanza kuwa waombaji. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo mahali kuna passion, haikuwagi tu ni ya mtu peke yake, inaanza kuwa na wewe, inashika mwingine, inashika mwingine, mnashika moto, mnakuwa kama vile maandiko inasema, we are a flaming fire. Sisi tunakuwa na moto katika maisha yetu. Passion also produces energy. Mtu mwenye ako na passion, ako na hamu na jambo fulani. Hebu angalia Gen Z. Tutumie mfano wa Gen Z. Gen Z, Bwana asifiwe. Nataka kusikia imani ya Gen Z katika hii nyumba. Gen Z, Bwana asifiwe. Hapa kuna Gen Z, Mama Mwangi. Hapa kuna hawa watu wanaitwa Gen Z. Siku fulani wametutesa sana, wametuumiza sana, wametufanyisha kazi kubwa sana, kwa sababu walikuwa na energy kubwa ya kuhakikisha tunataka, tuko na passion ya kuona Kenya iliye na serikali, iliye na utawala mwema. Wakaamka kule Nairobi. Mimi nilikuwa kwa hiyo shughuli, hata ni Mungu amenisaidia niko hapa. Tunang'ang'ana kuwasukuma hivi kuliko wasukumwe, wanakuja kwa wingi, wanakuja wako na energy, wamewekana mioto. Ni kwa sababu where there is passion, watu wanapata nguvu. Sema nguvu. Semeni nguvu. Wakati tuko na passion to serve God, passion hiyo inaanza kuleta energy. Tunasoma neno, tunapata energy. Tunaomba, tunapata energy. Tuna fellowship together, tunapata energy. Wakati mmoja analia, tunaungana na yeye, tunalia pamoja, anapata energy. Kwa hivyo watu ambao wako na hamu na jambo fulani, wako na hamu na Mungu, hao watu wako na energy. They are so strong. They are so what? Strong. Praise the name of the Lord. God is good. Wangapi wanasikia ni kama nawaambia kitu? Wangapi tunapatana hapo? La mwisho ni kwamba passion maintains persistency. Passion, mtu mwenye ako na upendo wa kitu kama Joshua. Joshua Biblia alikuwa na hamu, ama Caleb yule wa Biblia alikuwa na hamu ya Mungu. Alikuwa na kuona kweli nimefika nchi ambaye niliahidiwa. Alikuwa na hamu ya kwamba nitamiliki ule mlima niliahidiwa. Na kwa sababu hiyo hata watu wangeanza kusema mambo mabaya kuhusu Mungu, wangesema mambo mabaya kuhusu Musa, wangesema mambo mabaya kuhusu chochote, yeye hakuondoka, hakughairi, alibaki na akabaki wima, akitembea, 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 hakuacha. Unajua hapa kuna watu wengine wameacha. Kama alikuwa mtu anaomba, kwa sababu ya changamoto akaacha kuomba. Kama alikuwa na maono ya kwenda hapa akaacha. Ni kwa sababu wakati passion imekufa, mambo mabaya inaweza jitokeza. Lakini as far as kuna passion in our lives, then you are so much strong. Praise the name of the Lord. Tumesoma neno kitabu ya Ufunuo. Kitabu ya Ufunuo tumeyasoma maandiko. Yamesomwa na lugha ambayo inaeleweka. Maandiko inasema Yesu anapoongea na Yohana, aliyekuwa Yohana the beloved disciple of Jesus, mwenye alipendeka sana na Yesu, alipokuwa katika mateso, amechukuliwa, amefungwa katika kizima ya Patmos, akiwa pale macho yake imetombolewa, haoni, hakuwa anaona kwa sababu ulikuwa ni wakati wa mateso, ulikuwa ni wakati wa dhiki. Na sasa huyu mtumishi wa Mungu Yohana Aliyejaribiwa kuuawa ikashindikana, wakamchukua wakamfungia mahali kulikuwa na island inaitwa Island of Patmos. Wamedunga macho imetomboka, lakini akiwa pale mbingu ikafunguka, akaanza kuwa na ufunuo kwa sababu ya makanisa 7 iliyekuwa katika Asia wakati alikuwa anaishi. Na akaelezwa na Yesu Kristo, akaona Yesu Kristo amesimama akimwongeresha, akimunenea, akamwambia nataka uandike hizi barua kwa haya makanisa 7, waandikie. Na alipokuwa anaandika akatangulia na kanisa inaitwa kanisa la Waefeso, akaanza kuandikia barua. Na anapoanza kuandikia barua, hajaanza kuandikia barua akiwapiga, hajaanza kuandikia barua akiwaonyesha wao ni dhaifu, hajaanza kuandikia barua akiwaonyesha ni kama wao si wa maana. Anawaandikia barua ambaye imejawa na maneno ambaye ni ya kuwasifu. Anawasifu. Ameanza na kuwasifu, anawaambia ninawajua, najua matendo yenu, najua ya kwamba nyinyi ni wavumilivu, najua ya kwamba nyinyi hamwezi mkaingiana ama kukubaliana na wale manabii ama wale mitume wa uongo, sababu mmewapima na mmewajua ni wa aina gani. Yaani amewaandikia mambo mazuri, mambo ambayo ilikuwa imejawa na shangwe. Sijui leo kama malaika ama kama Yesu Kristo akituma malaika kwa Mama Mwangi aanze kumwandikia barua, ataandikaje kuhusu nyinyi hapa kanisa la Geshungo, Kenya Assemblies of God? Praise the name of the Lord. Sijui kama tuko na uvumilivu, sijui kama tuko na hali ya kuomba, sijui kama tuko na hali ya kupitia mambo ambayo wale wameelezwa, lakini amewaambia ninajua kazi zenu, ninajua kwamba nyinyi ni watu wazuri, ninajua kwamba nyinyi hamwezi mkakubali watu ambao wanapinga Yesu. Lakini akawaambia juu ya hao yote, kile naona ndani yenu, hata kama mnavumilia, hata kama nyinyi mko na hiyo mambo mazuri ambaye ameyataja, amesema to this say this word, who hold the seven golden star, I know your work, your labor. Najua kazi yenu, mnafanya kazi. Hata hapa mnafanya kazi, mnafanya kazi ya kubariki mtumishi wa Bwana, mnafanya kazi ya kukuja na kuomba, mnafanya kazi ya kwenda conference, ya kwenda section, ya kwenda kule kwingine, mnafanya kazi hata ya kufanya uinjilisti. Hiyo ndivyo anaeleza. Anaeleza hika, najua kwamba nyinyi mnafanya kazi. Kenya Assemblies of God, praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Sijui kama sisi ni kama hii kanisa lenye wanafanya kazi, hawajalala, wanafanya kazi. Anawajua mnafanya kazi. Namba 2, anasema najua mnafanya kazi. You labor. Anasema, anataka kusema hivi, your patience. Najua nyinyi ni wavumilivu, mnavumilia. Ujue wakati wanaandikiwa hii barua kulikuwa ni wakati wa mateso. Kanisa lilikuwa katika hali ya vita, lakini walivumilia, walivumilia mateso, walivumilia matusi, walivumilia dhihaka, walivumilia mambo mengi, walivumilia. So Yesu Kristo anawaambia, najua mnajua kuvumilia. Kariamu, Bwana asifiwe sana. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Hata nyinyi huwa maybe mnavumilia, mnavumilia shida, mnavumilia kudhihakiwa, mnavumilia mambo ya aina yote, maybe mnafanya haya yote. Yeye anawaona watu ambao wanavumilia. Anazidi kusema hivi, and that you cannot bear those who are evil. Hii kanisa mambo ya dhambi haikukubaliwa. Kama watu ni wazinzi hawakukubaliwa. Kama watu ni waongo hawakukubaliwa. Kama watu hawamchi Mungu hawakukubaliwa. Huyu malaika, huyu mchungaji alikuwa makini kuhakikisha kanisa limesimama katika haki. Praise the name of the Lord.
Praise the name of the Lord. Na hata mimi najua the standard za KAG. Sisi hatukubali mambo ya dhambi. Kama unafanya dhambi ujue si msimamo wa kanisa. Ama ni msimamo wa kanisa? Mama Mwangi, ni msimamo wa kanisa? Mama Pastor Rahab, huo si msimamo wa kanisa. Tukipata dhambi tunadili na dhambi. Hii kanisa walidili na dhambi. Na another thing ambayo walikuwa wanafanya, walikuwa pia they are patient, they cannot bear those who are evil, and you have tested those who say they are apostles and are not. Hii kanisa ni la kiroho. Tunaona kanisa wa Efeso ni kanisa la kiroho, kwamba wao wakielezwa ati sasa Mungu wako Kisumu, walikuwa wanajua ni uongo. Walikuwa watu ambao hawakukubaliana na wale wanajiita mitume lakini ni waongo. Unajua katika wakati wao kuna watu ambao walijiinua, kuna kikundi kilijiinua ambacho kilianza kujifananisha na manabii ama na mitume, kinahubiri Injili, lakini injili yao ilikuwa ni ya kufanya ambayo wanamjua Mungu waachane na Mungu. Hata hapa najua tunajua. Praise the name of the Lord. Tunajua, mimi najua tunajua manabii wa uongo, tunajua mitume wa uongo. Na nikaambia watu mahali ingine, nimepata washirika ambayo wameokoka, wanajiita ni waokofu, lakini wanabeba maji kwa bagi zao, wanabeba mafuta fulani kwa bagi zao, wamejifunga vitu huku kwa maisha yao. Na ni watu tu wa kanisa hili na wengine ni wa kanisa lingine, lakini hiyo ni kwa sababu hao watu ni hawajui kwamba kuna Yesu aliye juu mbinguni na yeye hafanyi mambo vyenye walidanganywa. Walidanganywa na manabii wa uongo. Tunafaa kuwa na Roho Mtakatifu atuwezeshe kujua walio waongo, walio waongo. Praise the name of the Lord. Kanisa la Waefeso walikuwa wanawajua, lakini anasema mumefanya kazi, lakini kuna jambo, sikia, lakini kuna kitu kimoja ambaye ninapoangalia nyinyi naona hamuna. Nikiwaangalia mwanzo mliomba kwa upendo, mwanzo mlivumilia kwa upendo, mwanzo mlifanya kazi yangu kwa upendo, mwanzo mlishikana mikono mmoja na mwingine kwa upendo. Lakini saa hii hata kama bado mnashikana, hata kama bado mnavumilia, hata kama bado mnafanya kazi, sioni upendo uliyekuwa wa kwanza. Bwana wetu asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Bado mko mbele, ninaendelea mbele, ninaendelea mbele, ninaendelea. Lakini hata kama unaenda mbele sasa, unapoangaliwa mwenye huwa anapima anasema sioni ule upendo uliyekuwa wa kwanza. Na leo nimekuja kusema kama upendo wa kwanza ulishakufa, unaweza ukafufuka. Kama upendo wa kwanza ulishakufa, unaweza ukafufuka. In the mighty name of Jesus, we must go back to the first love. Siku fulani hata nilikuwa ninashare na mtu, mimi nilianza kuwa mchungaji chini ya mafuta ya mchungaji wangu ambaye ni marehemu, ambaye sikuweza kuja hata kumwangalia ama kumuona wakati mambo ilifanyika. Mnajua na najua mlilia, sababu singeruhusiwa mahali nilikuwa, singeruhusiwa. Lakini nilianza kufanya huduma zangu chini ya mafuta yake. Kupitia kwa maono aliona mimi nikiwa mchungaji, na mimi ni mchungaji mpaka siku hii ya leo. Na nilipojipata katika hali ya kuchunga, hali ya uchungaji, nikaanza makanisa kule Mandera, nikaanza makanisa kule Nairobi, lakini ikafika mahali nikasikia ni kama ninachoka. Nikasikia ni kama namna gani? Ninachoka. Sikia ninachoka. Nimeanza hii, watu wanakuja wanaenda. Nimeanza hii, wakubwa wangu hawaoni, wananionea, wananifukuza, wananisema. Nikasikia ni kama Nimechoka. Na nikasikia ni kama nitaandika barua na nimwambie mkubwa wangu mwenye ananisimamia, kutoka leo afande, ninaomba uniondoe katika kazi za uchaplain, kazi ya uchungaji. Nataka kuwa askari kama wale wengine. Nilikuwa nimefika mahali ule upendo wa uchaplain ulikuwa umefanya namna gani? Umeisha. Bado nilikuwa chaplain. Nilikuwa bado naombea askari. Wakifiwa naenda kwao kuwapea nguvu. Wakiwa na shida nasimama na wao, lakini sifanyi kwa upendo. Sifanyi kwa upendo, nafanya kwa sababu nasurutishwa. Nafanya kwa sababu ninasurutishwa. So that's who I was until the time I came across this word. Na nikamwambia Bwana, nimetubu. Naomba unirudishe, nipatie upendo, niendelee na kazi naofaa kufanya. Bwana asifiwe sana. Sasa hata wewe si ujiulize, hata wewe katika uzee wako wa kanisa, moya, ukiwa mzee wa kanisa, kuna mahali maybe imefika unasikia mimi ni mzee wa kanisa, lakini ule upendo wa kufanya hii kazi siupati, siusikii, lakini bado niko pale. Unaweza kukaa chini. Wamama, Bwana asifiwe sana. Pillars, Bwana asifiwe sana. Pillars, Bwana asifiwe sana. Hata nyinyi maybe mnasema isipokuwa tu tukiangalia CFF hatuwezi tukaenda, tukiangalia kule kwingine tutakaa tu hapa, tutavumilia tu hapa, lakini maybe katika roho zenu haziko hapa. Upendo uliyekuwa wa kwanza huenda ikawa uliisha, lakini bado mko, lakini sio nyinyi, ni wengine. Bwana asifiwe sana. Kwaya, maybe mnakuja hapa mnafanya, mnatoa jasho, mnafanya mazoezi, lakini ule upendo mlioanza naye huenda ikawa haiko. Unakuja kuiba kwa sababu unashindwa, nisipoiba pastor atasema namna gani, wengine watasema namna gani. Huenda ikawa unalifanya lile jambo, lakini katika roho yako hakuna upendo. Hakuna nini? Upendo. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Si kila mtu amejijua, si unajielewa mahali ambapo uko. Sasa kanisa la Waefeso walikuwa tu wanafanya mambo, lakini hakuna upendo uliyekuwa wa kwanza. Mambo mawili ambaye nataka uyajue yenye huwa inaua the passion. Mambo mawili. Na hii mambo inapataka kila mtu. Hakuna mtu mwenye hajawahi pata haya mambo mawili. Na hii mambo mawili ndio iliingia katika kanisa la Waefeso. Ndio ilifanya upendo wao ufifie. Jambo la kwanza inaitwa weariness. Sema weariness. Weariness, wenye hawajui Kiingereza ni kusema uchofu. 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 Watu huwa wanachoka. Nani mwenye hajawahi choka? Kama wewe hujawahi choka, inua mkono wako nione. Wangapi wamewahi jisikia wamechoka? Hebu nione wenye wamewahi choka. Mimi nimewahi choka, nimewaambia. Nimewahi choka. Nimewahi choka. Hata sometimes nimewahi choka na familia. Naangalia Mama Pru, Nancy, wa Moshi, wa Mwangi. Namwangalia hivi, hata nakwambia hata wewe sasa ukisikia unaweza rudi kwenu. Na mimi niende kwetu. Nimewahi choka. Hata wewe Mama Kevin, ninajua umewahi choka. Isipokuwa ni neema, ungewahi kuwa umewacha Washira kitambo sana. Hata wewe Mama Sami, ninajua. Usiniambie hujawahi, wakahoge, umewahi. Hata wengine hapo wamechoka. Hapa hata tuko, hata waliacha nyumbani, wameambiana mambo, wamechoka. Hiki hiko giki, hii inafaa ikae. Watu huwa wanachoka. Kuchoka ni kitu ambacho kiko. Hata wewe Moya, hata umewahi choka kila siku pale, ati una shida pale, ukitembea unaingiza watu, hata unachoka, unasema kesho siko, nimechoka. Kanyi, Bwana asifiwe sana. Nimeona Kanyi hapa nikafurahia sana. Salimia Kanyi kwa niaba yangu hapo. Nimefurahia kukuona, Mungu akubariki sana. Hata wewe Kanyi umewahi choka. Ukachoka na Mama Maina. Unaona unafikiria sijui. Umewahi sometimes. Watu huwa wanachoka. Kanisa hili lilichoka. Kwa nini lilichoka? Limechoka kwa sababu majaribio imekuwa mengi. Wamejaribiwa sana. Watu wamekuja all the way. Ufalme wa wakati huo unawaonea. Kila siku wanatafutwa wauawe.
Kila siku wanatafutwa wateswe. Wamevumilia, wamevumilia, wanafanya kazi, lakini wanapofanya kazi wanafanya watu ambao wamechoka. Sometimes watu wanachokaga. Na tunaomba Mungu siku ya leo, inua mikono yako mwambie Bwana naomba. Si useme Bwana naomba unipatie nguvu. Mwambie nipatie nguvu Bwana, kwa sababu mambo ni mengi, mambo ni mengi, mambo ni mengi katika hii safari ya wokovu. Hii safari si safari ya kucheka. Hii safari si safari tu ya kuonana tu na kurukaruka. Hii safari iko na mambo ambayo inaweza kuwa magumu. Na ndio sababu maandiko inasema, naye hii ndio vipawa vya Roho Mtakatifu. Anasema la kwanza ni upendo, ya pili ni nini? Ni amani, ya tatu ni furaha, ya nne ni uvumilivu. Patience. Patience. Kama mambo ingekuwa sawa sawa Wangoi, hakungekuwa na kitu inaitwa patience in the Bible. Hatungeandikiwa tuelezwe mnapojawa na Roho Mtakatifu atawapatia kitu kinaitwa nini? Kuvumilia. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Siku fulani utaamka jirani ya kutusi. Siku ingine utaamka mzee wa kanisa akuuliza maswali. Lakini ninaomba Mungu asikubali uchoke. Kwa sababu ukichoka utakuwa tu kama kanisa lenye linafanya kazi, wenye wanaomba, wenye wanakusanyika kila Sunday, wanaenda ushirika. Mimi ni wa Judea. Ama mimi ni wa wapi? Mimi ni ushirika wa Judea. Tunapatana kwa Judea, kwa Mama Kevin every Tuesday. Ilikuwa ni Tuesday ama ni Thursday? Tunapatana kwa Mama Kevin every Thursday. Hiyo ingine tunapatana kwa Mama Kahonge, watu wa Jerusalem, sijui ni Filipi. Wengine tunapatana, lakini tunapatana tu si kwa sababu tuko na upendo, kwa sababu tu ni lazima tupatane. Ni lazima tufanye nini? Tupatane. Tunatoa pesa ya kubariki mchungaji si kwa sababu kuna upendo. Mimi nikibarikiwa, hebu niwaambie, watu wanaanzaga pale nje, wanakuja wananiletea baraka, sababu nataka kuona hawa watu, lakini nyinyi ni wengi sana, wangu si wengi, ni wachache, so tuko na enough time. Wanaweza kuja wakidance, wakidance, wananiletea zawadi, sababu nataka hawa watu wananibariki, wananibariki kwa upendo ama ni kwa sababu wamesurutishwa? Praise the name of the Lord. Ai, ni kama mmeboeka. Tuko bado pamoja? God is good. Wengine tuko na maombi, tuko na section. Sasa unasema nitaenda hiyo section kwa sababu ya last sikuenda na sijui mama section. Mama section, Bwana asifiwe. Ama hayu mama section, kwa sababu mama section hakuniona. Sasa nitaenda ili tu anione. Umeenda section, umeenda all the way kutoka hapa mpaka Sofia. Imagine Sofia, umetembea, lakini Yesu anapokuangalia anasema sioni upendo. Sioni upendo katika ndani yako, lakini unaenda. Hivyo ndivyo hii kanisa lilikuwa. Na Mungu atusaidie tunapomalizia mwaka. Roho ya uchofu ituondokee. Roho ya kuchoka ituondokee. Kama ulikuwa unaomba, omba kwa upendo. Kama ulikuwa unafanya mema, fanya kwa upendo. Kanisa hili lilifanya haya mambo yote, lakini walikuwa wamechoka. Nikueleze, majaribu iko, shida ziko, kutengwa kuko, kuchukiwa kuko, lakini hata kama watakuchukia, nimeamua, nimechagua, sitachoka. Nitaendelea kumtumikia Bwana usiku na mchana. Wakati wanataka nitamtumikia, wakati hawataki nitamtumikia. Ni kwa sababu aliye ndani yangu ananipea nguvu. Nitaendelea kumtumikia, nitaendelea kumhudumia, nitapenda hata maadui zangu, nitapenda mume wangu hata kama ni mlevi nitampenda, hata kama hanipendi nitampenda. Ni kwa sababu upendo ukiwa unashinda mambo yote. Praise the name of the Lord. Sitaacha. Niliambia Mama Pru, sikuachi. Hiyo roho inaniambia nikuache, sikuachi. Hata yakaniambia hata mimi sikuachi, bado tunasonga. Bado tunasonga. Hata wewe usiache. Muya, usiache hiyo mke wako mrembo kwa sababu ati amekuitisha, kwa sababu sijui kumekuwa. Tutasonga kama kanisa. In the name of Jesus. Hallelujah. Ama si kweli? Si hata hiyo biashara unataka kufunga.
Kwa sababu umechoka. Customer tu anaenda kwa Mama Kariuki, wanaingia tu kwa Mama Njoroge, kwako ni kama hawakuji. Niliambia mke wangu hiyo biashara sifungi, na kama ningefunga singekuwa nimefika hapo. Kalikuwa kandogo, saa hii kanazidi kuwa hardware, because watu ambao hawachoki bado wanasongaga mbele, wanasongaga mbele. Tutasonga mbele tukiwa na Yesu. Tumesoma mambo ya uchofu, weariness, extreme tiredness ilifanya hao watu wachoke. Weariness and constant opposition can stop you from being passionate. Kukiwa na upinzani, hata hii kitu mwamba anafanya leo, kuna mambo imejitokeza, upinzani mara mara, lakini kwa neema ya Bwana tunafika, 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 tunafika in the mighty name of Jesus. Tunafika, tunafika in the name of Jesus. Kama kuna kitu Mungu alinena kwa sababu ya maisha yako, ninafika, ninafika, nitaendelea, nitasonga, wanipinge, nasonga, wanisimamishe, nasonga, waseme, nasonga. Ni kwa sababu ndani yangu kuna Yesu Kristo, kuna upendo wa maana. Amen. Mimi nafurahia kuwa hapa siku ya leo, kanisa langu, na hili kanisa ni langu. Ama unafikiria si langu? Hapa tuko na mizizi na ninasonga. Kuna wetu wanasema huyo mtu ninasonga. Mama Rahab, Mama Pastor Rahab. Pastor Rahab unasonga. Unaenda hii kanisa. Hata jana niliambia huyu mchungaji, nikamwambia naona hii kanisa, unakumbuka? Tulisema namna gani? Ninaliona likiongezwa. Hapa hapa hivi linaongezwa, linaongezwa, linaongezwa. Ni kwa sababu we have that passion in the name of Jesus. Kariamu must say yes to Jesus. Kariamu must say yes to Jesus. Our husbands, hawa wanaume wetu wametuoa na ni walevi, ni wakora, ni wadanganyifu, mpaka waokoke, mpaka waokoke. Hawa vijana wetu wamekunywa pombe, wamekosa hata namna ya kuishi, mpaka waokoke, wakuje hapa watumikie Mungu, wafike mbinguni in the mighty name of Jesus. Lakini kama itafanyika, tunaondoa roho ya kuchoka, roho ya kuchoka. Kuna kijana yetu anaitwa Gichuki. Gichuki ni mmoja wa 13. Gichuki aliamua kwenda upande huu, tukielekea upande huu. Hata karibu tuende kule kunaitagwa Wathire. Lakini siku moja nikasema hata kama Gichuki amepotea, tumeomba, mama yangu ameomba, tumemuombea, nikawaambia hatuchoki kumuombea. As far as Gichuki is alive, hatuchoki kumuombea. Amekunywa pombe, amekunywa mihadarati, lakini kuna Jehova kule mbinguni anaweza kukoroga akili yake irudi katika hali ya kawaida, akuje hapa KAG aseme nimempokea Yesu Kristo. Usichoke, ambia mwenzako usichoke. Kuna mambo mengi inafanya watu wachoke katika familia, katika kanisa, katika kazi, katika hali zote. But today we declare, hata kama Pastor Wilson hayuko hapa, aliacha baraka kwetu, aliacha nguvu kwetu, na Mungu akatupatia nguvu. Kenya Assemblies of God Geshungo, section ya Geshungo, tunasonga kusonga, tunasonga kusonga, hakuna kuchoka in Jesus name. Yesu akiangalia mbinguni ataandika aseme, ninaona kweli muko na upendo, ninaona kweli mumeweka na mumehifadhi yale ambayo nataka muhifadhi. Hiyo tutaweka in Jesus name. Number 2, sababu muda unaendelea, lakini leo mko na nguvu, mnaweza hata endelea kabisa. Kuna kitu inaitagwa routine. Routine. Hebu sema routine. Sema routine. I think Kiingereza ni ngumu, inaitwa mazoea. Mazoea, sema mazoea. Na Gikuyu kumenyera. Kumenyera guthika kanitha. Ito guthi kanitha. Kuzoea tu kwenda, si ni kwenda kanisani, si tu ni kupigwa kofi. Nikipigwa kofi ninapindua hii ingine. Si nimepigwa kofi mbili tatu, akikuja tu ananipiga, na maandiko yanasema akikupiga unageuza, unazidi kugeuza. Lakini sasa si kwa upendo, ni kwa sababu uko na nini? Na kuzoea. Bwana wetu asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Na hakuna mtu hapa hajazoea mazoea. Hata mimi nilikuwa na mazoea, hata siombi. Sasa sini Si ni kwenda tu na kuhubiri, na hii neno nimehubiri tangu ile time Pastor Wilson alianza kuniambia nikiwa mtoto. Ilikuwa mwaka gani? Hata naweza kumbuka. Ilikuwa ni Youth Day. Akaniambia unahubiri. Nikahubiri Psalms 125. Nikahubiri Mama Kiarie, Mama Kiarie, Mama Kariuki, hata Mama Mwangi. Nikawapata wote wanalia. Bwana asifiwe sana. Wanalia, hata mama, hata wewe ulilia. Yaani huyu mtoto anaweza hubiri. Yaani huyu mtoto anaweza sema maneno fulani. Wanalia. So nimehubiri kutoka huo wakati mpaka leo nahubiri. Hata si lazima nisome Biblia, ninaweza kuja na nihubiri. Si lazima niombe, naweza kuja nihubiri. Kama ni ushirika, si nimeenda ushirika kila Wednesday, kila Tuesday, kila Monday. Kama ni section, najuaga ikiwa ni Saturday ya kwanza ni youth wanaenda section. Si ilikuwa namna hiyo wakati nilikuwa hapa ama ilibadilika? Ikiwa ni Saturday ya kwanza youth ndio tunaenda section. So hiyo tumeshazoea. Hata mimi niliacha kuongoza vijana 2206, lakini bado nakumbuka ilikuwa ni Saturday ya kwanza. Si hiyo ni kuzoea? Ikifika ni ya pili, ilikuwa ni ya kina nani ya pili? Ni wazee. Ilikuwa ni wazee na watoto wanaenda. Wamoshi wangu alikuwa mwalimu wao, wanachukua watoto, wanapatana, wanaenda. Ikiwa ni juma, ni ile ya tatu, wamama, tuna wamama, mama section, tunapatana Kerema. Watu wote wanaenda Kerema. Tunapatana Mokedo, tunapatana sijui, tumezoea. Ikiwa ni ya mwisho hii inakuja, tunapatana watu wote. Hiyo ni mazoea. So kuna watu hapo wanataka section, si kwa sababu ndani yao kuna upendo ya section, upendo wa Mungu, lakini sababu ni mazoea. Ama niache? Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hii ibada ni ngumu, lakini si ni kweli? Hata wewe unapoenda pale kazi, hata mimi si nimezoea tu ni kuvaa uniform, alafu nimezoea uniform. Nikiona mkubwa akipita nampigia salute, narudisha salute. Nimepiga sababu najua kupiga salute. Hata nimempatia kila respect, lakini nabaki nikisema ukikiona hiki mtu, ukikiona vyenye kimetutesa, vyenye kinatufinyilia, ndani yangu nimefanya kimazoea, nimemwonyesha ni kama nampenda, lakini wapi, rohoni mwangu Yesu anaponiangalia anasema, ninapokuangalia Mama Kevin, ninaona hakuna ule upendo wa kwanza. Ule upendo wa kwanza nikiutafuta siupati. Nimeona young mothers hapa. Umeona young mothers hapa? Nimeona young mothers. Young mothers, Bwana asifiwe. Leo munihurumie tu na mnisamehe. Nimeona young mothers very powerful. Yaani ukiwaangalia hao mpaka walipokuwa wanatoka kwao, mabwana zao waliwaambia I love you. I love you mama. Mwangi, akamwambia Mwangi wa mchungaji, Mwangi uliambia wako I love you. Hata anapokuja hapa anajua mume wangu ananipenda. Lakini wengine hapa tangu waambiwa I love you, sijui ilikuwa ni mwaka gani. Na hii maybe inaweza fanya watu wanakaa katika ndoa, ninampikia, namvulia nguo, namfanyia kila kitu, hata akisema na akikohoa naitika. Unajua kuna watu ambaye akikohoa yes, yes husband, yes my husband. Tunafanya hivyo, lakini tunapotafuta ule upendo wa kwanza, Yesu anaona hakuna upendo wa mabwana zetu, hakuna upendo wa wake zetu. Yesu anasema hilo ni jambo baya lenye linafanya asikie vibaya. Praise the name of the Lord. Tunasikizana ama tusikizani? Tunasikizana ama tusikizani? Kuna wakati ungefanya mambo kwa upendo, lakini sasa unayafanya yale yale mambo, unayafanya yale yale mambo, unayafanya yale yale mambo, lakini katika roho yako hakuna upendo, hakuna hamu, hakuna passion. Leo tunasema roho hiyo ianze kuondoka katika roho zetu, ianze kuanguka katika maisha yetu. Mungu arejeshe upendo katika kanisa. Tumutumikie kwa upendo, tuombe kwa upendo, tufanye mambo kwa upendo. Oh, haleluya. Tunapokuja kufanya practice ya kesho, tunapoosha kanisa, kuna mtu nilikuwa ninasikia kanisani mahali na hudumu anasema, pastor, yeye ndiye anaosha. Nikamwambia kutoka leo mama fulani, naomba tu kwanza acha kuosha, Kwa sababu yeye ni manunguniko, yeye sijui namna gani, upendo haiko hata kama anaosha. Hebu tumtumikie Mungu bila mazoea. Tuache mazoea. Sema nimeacha mazoea. Tuache mazoea. Mwaka unaisha, Christmas ndio hii. Tunaacha roho ya mazoea. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Tunasema hiyo ikome. Roho ya mazoea. Lugha ya askari tunasemaga tukielezwa, mazoea ni adui mkubwa wa usalama. Mazoea ni adui mkubwa wa nini? Wa usalama. Kwa sababu si nilikuja hapa jana nikakaa, hakuna mwizi alikuja, sasa nakuja nalala. Wakati umelala ndio adui anaingia. Kwa hivyo tuache mazoea. Tutafanya namna gani turudie upendo wa kwanza? Namalizia. Sasa niko conclusion. Tutafanya namna gani turudie upendo wa kwanza? Tutafanya namna gani? Number one, wanaambiwa kumbukeni. Naambia namna gani? Kumbukeni. Hebu ambia mwenzako kumbuka. Kuna wamama hapa sijui kama leo mko, na kama mko na wachekelea. Kama mko hapa bado na wachekelea. Kuna watu walituambia mambo, oh, tulipanda milima ya hapa nitawaingilia hata Pastor Rahab, nyote mko hapo nikiwaingilia. Tulipanda milima ya Shamata, tukahubiri, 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 watu wakaokoka, kanisa zikazaliwa, wakagongo wakaokoka. Sasa wao wanatuambiaga tunaposimama hapa kila siku, tulipanda milima ya Shamata, tulienda sijui Mofao, hiyo ndio mambo ndio hiyo. Lakini nini niliendelea? Nini niliendelea? Sasa hauwezi ukaenda. Nini tuliomba? Mama Kariuki alikuwa ananiambia tulikuwa tunaomba, Mama Roko akiwa kwake, mimi nikiwa kwangu, tunapatana kwa maombi. Roho anatuunganisha kwa maombi. Alafu kukaenda namna gani? Roho alipungua, roho alikufa, kulienda namna gani? Bwana asifiwe sana. Ninaingilia watu hapa sasa. Naingilia watu hapa. Mama Mwangi wajei. Ninakuona hapo. Hata wewe ulikuwa unaniambia ukitupikia mokimo na Titus pale tunapo unatuambia tulienda. Sasa ni mkafanya namna gani? Na nilikuwa nafanya hesabu zangu nikaona mlikuwa na miaka 40 mkituambia hiyo story. Mlikuwa na 40 years. You are still young, but you are now giving us stories, history. It is good to have history, lakini tuendelee. Ambia mwenzako kumbuka mahali ulikuwa. Anawaambia hebu kumbukeni, kumbukeni, kumbukeni kanisa la Waefeso ni mahali gani mmeanguka. Tukumbuke bado tuko. Ambia mwenzako bado tuko. Aya, si useme bado tuko. Kumbuka nilikupenda my honey, nilikupenda my sweetheart, nilikufanyia, alafu sasa ni nini hiyo tunaongea? Maandiko inatuambia kumbukeni mahali ambapo mumeanguka, mahali mumeanguka. Tulikuwa watu wazuri, sasa hivi sisi tumekuwa watu ambaye ni fugufugu. Tulikuwa watu wa moto, tumekuwa watu ambaye ni baridi. Anasema kumbukeni. The reason I love Jesus, anasema tufanye namna gani? Tukumbuke. Ninaomba baada ya hii ibada kila mtu atakuwa amekumbuka mahali ambapo ameanguka. Kiwango ambacho umekuwa ukianguka. Hukuwa mtu wa mshene, leo hii wewe ni mtu wa mshene. Hukuwa mtu ambaye ni mkorofi, leo umekuwa mkorofi. Hukuwa mtu ambaye alikuwa hii, leo hii umekuwa hii. Kumbuka mahali ulikuwa. Kumbuka venye ulimtafuta Bwana. Mimi nilikuwa naambia watu kuna kaliko ile kashikisha nikalikuwa hapa nyuma. Kalikuwa, si mnakumbuka tulikuwa tumejengewa hapa. Tungekuja hapo, kuna kiongozi wetu alikuwa anaitwa Jerry. Jerry ale mtongoria witũ wa youth. Anatuambia tunafuga siku tatu. Hata mate uteme nje. Uteme mate. Tunaenda dry bila kumeza mate. Pastor Wilson akakuja akasema, ah, wewe Jerry usiue watoto. Tunaomba, tunafunga, tunamtafuta Bwana. Nikajiuliza, na siku hizi nafunga ngapi? Siku hizi ni ugali, siku hizi ni hii. Tunafaa tukumbuke. Ambia mwenzako kumbuka. Siuguze mtu, mwambie kumbuka. Alafu anasema la pili, ukishakumbuka, anasema namna gani? Utubu.
Anasema fanya namna gani? Utubu. After you remember, you do what? You repent. Remember and then you do what? You repent. Tubu, mwambie Bwana, naomba tu. Mungu wetu ni tu naomba unisamehe. And then number 3 anasema after you have repented, then you return. Anasema you do what? You return. Urudi. Urudi mahali hapo ambapo ulikuwa. Kama ulikuwa unaomba, omba. Kama ulikuwa unapenda, penda. Kama ulikuwa unatafuta Mungu, tafuta Mungu. Na ukifanya hivyo, Mungu atakuwa amekubariki. Simama na mguu wako. Simama na miguu yako. Tunapomwambia Bwana wetu ni asanti. Nilikuwa nimesema niongezewe dakika 15 na nimeongeza zimefika 17. Na Mungu wetu anatupenda sana. Our God loves us so very much. Na leo tunakuja kumwambia Bwana tumekuja tena. Tumekuja tena ili Mungu utuhurumie. Tunamalizia mwaka huu wa 2025. Hii ni Christmas time. Lakini unapotuangalia na macho yako, huenda ikawa unaona tumekufa. Upendo wa kwanza umekufa. Hamu yako ya kwanza imekufa. Tuliishi maisha yako, tunaishi maisha yetu siku ya leo. Hata kama tunakuja kanisani, tunakuja tu kwa mazoea. Tunakuja tu kwa mazoea. Tumekuja watu ambao wamechoka, lakini ndio tunaomba Bwana utusaidie. Father, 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 Father. Father, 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 Father. Can you open your mouth and go before the Lord? Fungua kinywa chako, enda mbele za Bwana. Fungua mdomo wako, enda mbele za Bwana. Mwambie Bwana, nimesikia ukiniongelesha. Nimesikia sauti yako ikinena. Imenena pamoja na maisha yangu. Imeniambia ya kwamba nimepoteza hamu yako, nimepoteza upendo wako. Ninafanya mambo kama kawaida, ninafanya kazi kama nimezoea, nafanya mambo kama nimechoka. Lakini leo naomba ufifio. Leo naomba Bwana nguvu mpya. Leo Baba naomba mwanzo mpya. Baba, mahali ambapo nimetoka, ninaomba Bwana unisaidie kurudi. Baba, upendo niliyekuwa naye, naomba Baba siku ya leo uweze kunirejeshea. Baba, nguvu niliyekuwa naye, naomba leo uweze kunirejeshea. Baba, utukufu niliyekuwa naye, naomba leo uweze kunirejeshea. Baba, ninaomba unayerejesha upendo, rejesha katika maisha yangu. Unayerejesha nguvu, rejesha katika moyo wangu. Baba, unayepeana uneema, ninaomba hiyo neema tena in the mighty name of Jesus. Kama nimekuwa nikifanya mambo katika hali ya kuzoea, katika hali ya kujionyesha, katika hali ya kutambuliwa tu na wanadamu pasipokuwa na upendo, naomba Bwana leo unisaidie. Ninaomba Bwana nirudi mahali ambapo nilikuwa. Naomba Bwana leo niweze kurudi mahali ambapo nilikuwa in the mighty name of Jesus. Hata katika familia yangu naomba urejeshe upendo wa bwana yangu, ya mke wangu, ya watoto wangu in the mighty name of Jesus, ili niweze kusimama hata wakati kuna dhiki, hata wakati kuna upinzani, hata wakati kuna kuteswa. Naomba unipatie nguvu, naomba unipatie nguvu, unipatie neema, unipatie hamu ili niweze kusimama. Baba wangu, ninaomba hii ombi nikijua ya kwamba kama sitafanya hivyo, unasema ya kwamba utakuja upesi, utaondoa taa, utaondoa mwanga, utaondoa nuru katika maisha yangu. Baba, sitaki uondoe mwanga, sitaki uondoe nuru, sitaki uondoe taa yako katika maisha yangu. Naomba Bwana unisaidie, naomba Bwana unisamehe. Baba, naomba unisamehe, nisamehe, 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 na kulilia unisamehe. Baba, naomba unisamehe. Inua mikono yako kama uko hapa, inua mikono yako. Inua mikono yako mbele za Bwana. Ninataka Bwana atusaidie kama kanisa, kwa sababu kuna maisha marefu iko mbele yetu, kuna mambo mengi ambayo iko mbele yetu. Na Yesu anapotuangalia anasema, niko na haja nikutumie, niko na haja nikutumie, niko na haja nikupeleke kiwango na kiwango. Unaimba wimbo, tunaimba hivi wimbo, tunasema hii si ndoto yangu, hii si ndoto yangu, ndoto ya kuteseka si yangu.
Ndoto ya kuumia si yangu. Ndoto ya mateso na umaskini si yangu. Ndoto yangu ni baraka za Bwana. Ndoto yangu ni kuinuliwa kiwango na kiwango. Ndoto yangu ni kuwa mama mzuri. Ndoto yangu ni kuwa mchungaji mzuri. Ndoto yangu ni kuwa kitu cha maana. Baba, ninaomba uniondoe katika roho ambaye ni ya kuanguka chini. Father, we bless your name. We bless your name today. Receive all the glory. Receive all the glory. Tunataka kuomba kwa sababu ya familia zetu. Baba, tunainua familia zetu mbele zako. Inua mikono sababu ya familia yako. Inua mikono sababu ya mume wako, sababu ya mke wako na watoto wako. Hawa watoto ambao wamepotea katika ulevi, inua mikono juu yao. Huyu mzee ambaye amepotea katika ulevi, inua mikono juu yake. Tunasema Mungu wa Kanyi aliyeleta Kanyi kanisani ataleta waume wetu kanisani. Mungu wa Muthondeki aliyeleta kanisani ataleta mume wako kanisani, watoto wako kanisani. Watakuja wamtumikie, watakuja wamtumikie, watakuja wamtumikie. Kuna wengine wamesema mtoto wangu nangojea achomwe na tairi akufe sababu ni jambazi, ni mwizi. Tunakataana na roho ya kushindwa. Watoto wetu wanaokoka, watoto wetu wanaokoka, ambao wameingia ujambazi, wameingia ukahaba, wameingia umalaya. We pray for them in the mighty name of Jesus. Waume wetu waokolewe, wake wetu waokolewe. Kanisa hili limebarikiwa. Tunatangaza baraka kwa mama, kwa Pastor Rahab. Pastor Rahab, tunainua mikono yetu kwako. Tuinue mikono yetu kwa mchungaji Rahab. Ukiwa mama utakuwa kama Debora. Mambo makubwa itafanyika kupitia kwako. Baraka za Bwana ziko juu yako. Neema ya Bwana imekutosha. Hautashindwa, hautaanguka, hautalia. Mungu atakuwa na wewe usiku na mchana, mchana na usiku, wakati wa magharibi, wakati wa mvua, wakati wa jua. Tunaachilia neema juu yako, na kanisa hili lote litabarikiwa, litaongezeka na mambo makubwa itafanyika. Tunaomba kwa sababu ya magonjwa, magonjwa yote yaliyo ndani ya miili yetu. Baba, anza kuyang'oa, anza kuyaondoa, anza kuyaondoa. Magonjwa ya kansa, anza kuyaondoa. Magonjwa ya sukari, anza kuyaondoa. Magonjwa ya presha, anza kuyaondoa. Magonjwa ya ukimwi, anza kuyaondoa. Magonjwa ya malaria, anza kuyaondoa. Magonjwa ya kiakili, anza kuyaondoa. Twatangaza Yesu, twatangaza Yesu, twatangaza Yesu katika miili yenu, twatangaza Yesu katika maisha yenu, twatangaza Yesu katika damu yenu. Anzeni kupokea baraka, pokeeni baraka, pokeeni neema, pokeeni neema, pokeeni neema, pokeeni neema in the mighty name of Jesus. Ambao wanasema wanakufa, tunatangaza uhai, tunatangaza maisha in the mighty name of Jesus. We release the grace of God. We release the grace of God upon each one of us. Naomba sababu ya hawa wanaume wamebarikiwa, hawa wamama wamebarikiwa, hawa watoto wamebarikiwa. Hawatakuwa mikia, watakuwa vichwa. Hawatakuwa wa mwisho, watakuwa wa kwanza. Hawatakuwa wa kulaaniwa. Wamebeba baraka. Pokeeni baraka, pokeeni neema, pokeeni utukufu, pokeeni mambo mazuri. We release the best blessing of God. We bless your name, dear Father. We bless your name, dear Father. Urima shakala baba yandoro bobo shakala mama yando. Risrima shikala mama yanda la mama kolea. Receive all the glory, receive all the glory, receive all the glory. And this is a prayer of faith. Tunaomba hii ombi kwa imani. Tunaomba hii ombi kwa imani. Kwa imani tumepokea. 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 In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Amen. Can everybody say amen?
God bless you. God bless you. God bless you. Tukae chini. God bless you. Asante sana Mama Mwangi, Pastor Rahab, for giving me that opportunity. Thank you also for being very patient. Na baada ya hii ibada najua tutapatana pale Kariamu tumalizie mikutano ya open air. Wangapi wamebarikiwa na Yesu? Wangapi wamebarikiwa na Yesu? Simuseme ho haleluya.